Billahi samil alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Nahmaduhu wa nusalli wa nusallim ala rasulihil karim wa ba'd. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahir rahmanir rahim. Qul uhiya ilayya annahu sami'a nafarun minal jinni faqalu inna sami'na qur'anan 'ajaban yahdi ila ar-rushdi faamanna bihi wa lan nushrika bi rabbina ahada. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ma'shara al-jinni wal-insi in istata'tum an tanfudhu min aqtari samawati wal ardi fanfudhu la tanfudhuna illa bisultan. Fabiayyi ala'i rabbikuma tukadhiban. Insha Allah, ndugu zangu wapenzi, ni sunna kuanza na bismillahi, lakini katika kusoma Qur'ani ni sunna kuanza na suratul Fatiha. Lakini pia nimetabarruk kutokamana na Qur'ani, alafu ndo niseme kilma. Na mara nyingi hata tukiwa na ndoa na nini, angalau matayassar, kwa sababu Qur'ani ni maneno mazito. Na nimeona niisome suratul Fatiha kwa sababu enzi hiyo inashuka sura hii iliyokuwepo kabla ya kuwepo sisi binadamu. Bas nazalat hadhihi sura ma'aha 80,000 malak, ilishuka na malaika 80,000. Tena Qur'ani ilikuwa ikimshukia Mtume, anasema dhanantu anni nafsi tuqbad, nilikuwa nahisi roho yangu inatoka bithiqli alquran, kwa uzito wa Qur'an. Kama mnavyoona Waislamu, shughuli mpaka sasa za kuombeana dua na dawa zetu za kiasli zinaendelea. Basi kauli iliyokuwepo, nataka kusema kitu kimoja kwamba almuhimu ilikuwa ni muda mchache, tukifanya asubuhi saa 1 mpaka saa 11 jioni, tunakwenda kwenye masala mengine ya mihadhara. Lakini tumeona haja ya watu, kuna watu wengi hawana Jumamosi wala Jumapili, hawana utla, hawana muda wa kufanya kazi, mapumziko. Sasa hawa hawataki kupata dua, hawataki kusomewa dua, tunawasaidiaje? Lugha ya leo ikabidi tujiongeze, tumerefusha muda insha Allah mpaka saa 2 usiku Isha. Tukishasali salatu Isha basi hahuna yakfi, hapo ndo tunakoma. Kwa hiyo wale ambao mara zote walikuwa wakija saa 11 ambia basi inshallah dua mwisho, hivi sasa ruhusa na waje. Ukitoka kazini saa 12 basi una saat sali zima Au saatain, masaa mawili mpaka kufika Isha, njoo, hamna shida insha Allah. Tumeshakaa vizuri zaidi, na kila kukicha Mwenyezi Mungu anatupa mbinu hiyo. Lazima watu wasaidiwe, haki ya kusaidiwa insha Allah. Kwa hiyo hili kila mmoja alosikia amfikishie taarifa hii mwenziwe, yule ambaye ana kazi zake asipate tena tabu kuaga, aje usiku insha Allah. Yule ambaye yupo kazini aje jioni, atasaidika insha Allah. Jambo la pili sikutaka kulisema, lakini wacha niliseme tu kuhusiana na safari yetu ya nchi ya Kenya na baadhi ya mikoa na nchi zingine. Inshallah tutakuja. Itatokea siku kama surprise tu, basi ghafla tutasema tushaanza kuja. Ni mambo tu ya kikazi na mialiko mingi ndio yanasababisha tusije. Kwa hiyo yule mtu ambaye yupo Kenya asisite kuja huku akiwa ananisubiri. Si mbaya kama anakuja huku leo naondoka, tukaondoka pamoja, si mbaya. Kwa hiyo msisubiri tu, njoo waje tu, vizuri sana. Na hata ukija afu ukiniacha, basi nitapata majibu ya kile nilichokufanyia kama ni dua nikija kule, kuliko nimekuja pengine nimetoa siku mbili nimekufanyia alafu sijakupa distance ya masiku. Lazima tupate ayaman. Umefanyiwa dua, basi angalau baada ya wiki unipe mrejesho, tunaita Kihindi karguzal ahwal. Lazima unipe mrejesho kwamba imekuwaje. Kwa hiyo enjoyeni inshallah, na enjoyeni inshallah. Lakini mambo ni mazuri. Wasema Waarabu, almashghul la yushghal. Kiswahili tunasema shughuli huvunjwa na shughuli. Shughuli ya Kenya haijavunjika, ipo, lakini kidogo lazima tupeane udhur kutokamana na watu wengi, mahitajio ya dua. Mfano kama leo tulikuwa tuna al-akh ametoka Ufaransa, na wengine juzi walitoka Arabuni, na wengine walitoka USA kwa ajili ya dua. Sasa mara nyingine unamuonea mtu huruma zile gharama zake, amekuja kupata baraka, alafu jumla jamala tu kakurupuka kuondoka. Ndio maana nikawa sikuweka takyid kwamba safari ya Kenya ni siku gani, lakini ipo insha Allah, ipo. Na mimi hasa na hamu hiyo, niko na hamu sana, na nimepata taarifa nzuri. Kuna baadhi ya redio kadhaa, sina haja ya kuzitaja majina katika nchi hiyo, kwa furaha zimeeleza ule ujio wetu, kwa sababu nimesikilizishwa klipu na baadhi ya watu nawaamini, nimesikia. Lakini wakitoa maswali, wakiulizwa sasa huyu bwana anakuja lini, wakasema hawajui, lakini wameona katika maelezo kwamba inshallah huyu bwana anakuja. Ni kweli kabisa. Basi mimi nina furaha ya kwenda kuliko wao. Na mwenyewe natamani hata nikienda itakuwaje? Kwa hiyo tutakwenda. Hata mmoja kati ya viongozi wetu katika nchi zetu, viongozi wa kidini pia ni wiradhi. Niliomba kwenda ofisini kwake, akanambia ni siku maalum niende pale. Alimuradi tukajadili kuhusiana na mwongozo wa kwenda katika nchi hizo za watu wengine. Lakini mpaka sasa namchukulia kama baba, hata niwie radhi, bado sijafika. Na kwa nini sikufika? Kwa sababu niliona hata nikienda, hata hiyo support anayotaka kuitoa bado itakuwa ni mapema. Lakini hata baadhi ya mashekhe wetu wengi nimewaambia nakwenda, na wengine wanajua pengine nishakwenda, bado sijaenda insha Allah. Lakini bado msinichoke, siku nikisema nakwenda ndakuageni rasmi, lakini sasa hivi sitaki kuambieni chochote mpaka bismillah tushatawakkal. Kwa hiyo redio kama hizo ziendelee tu kuwa na amal, wawe na hope na tamaa kwamba insha Allah tutakwenda. Si ndio innamal a'malu binniyati, au sio hivyo? Amali yoyote ni kwa nia. Kwa hiyo tutakwenda insha Allah. Tutakwenda insha Allah. Lazima tuende sehemu kama hizo. Haya, nisichokoze mambo mengi.
Maanake kuna mmoja aliniambia, shekhe, nataka mimi niende Kenya. Nikamwambia ili ukafanye dawa? Amna, nataka nikifika tu kule inshallah naoa. Nikamwambia wewe una ugomvi wewe. Kwani hapa Tanzania watu wameisha? Nikamwambia sasa kama tunaenda kufanya kazi ya da'wa, basi nia yako itakuwa batil, japo ni jambo la kheri. Wakati watu wanataka kwenda Madina, muhajiran ila Allah, basi katika zile rai tuhamie Madina, mmoja akasema afadhali bora tuhamie Madina ya Rasulullah, kwa sababu mimi kule nimefanya khutuba, kuna makhtuba kule, kuna mtu nilimposa, kwa hiyo mimi ni khatib, maanake khatib ni wa Ijumaa, kwa hiyo mimi ni khatib, yule ni makhtuba, mimi ni mposaji, nimemposha mtu kule. Kiswahili cha Unguja kuposha, nimemposha mtu kule. Sasa huoni tukienda Madina itakuwa jiwe moja kwa ndege wawili, tunaenda kumtafuta Allah alafu naoa. Mtume akamwambia tashihi nia bado, ndio ikaja zile hadithi, ikaja ile innamal a'malu binniyati faman kana hijratuhu lidunya yusibuha, alafu awe mraatin yankihuha, au awe mwanamke atakayemuoa, itakuwa ile hijra yake amehamia kwa sababu ya jambo kama hili, kwamba haya si haramu, lakini ndio hivyo insha Allahu khairi. Kwa hiyo ujumbe wangu wa mwanzo msichukue la mwisho peke yake, ni hawa ndugu zetu ambao wako ndani ya nchi, kwamba hata usiku insha Allah tunafanya fursa ya dua, kwa sababu usalama ni mzuri na mambo yetu ni mazuri insha Allahu khairi. Na wasia wangu wa mwisho, maana mimi huaga napata tabu kuongea kidogo, naongea sana, tukithirishe kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini pia asatidh wa shuyukh, walimu na mashaishe, kufungua madojo, kufungua senta, mavituo ya dua hakika kabisa, na wafanye dua na tiba zilizokuwa sahihi, kwa sababu umma utarejea katika haki. Na hata wale ambao system ya tiba yao haikuwa sahihi, madam ni Waislamu, basi inshallah wawache wafanye tiba sahihi, pia watawapata watu na wateja wengi tu, na wateja ni wengi, watawapata watu wanahitaji dua, watu wana matatizo. Mimi mzungumzaji binafsi nataka dua, mimi nataka dua tena, napenda hata mtu mwingine akiniombea huwa najifeel sana vizuri, kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Abdullah ibn Mas'ud, iqra alayya alquran, hemnisomee. Akamwambia kaifa aqra'u ilaik wa ilaika unzil, wewe ndio umeshushiwa, haya nikusomee. Asema ana uhibbu an nasma bighairi, basi mimi kuisikia Qur'ani kwa mimi huwa napenda. Akaanza kusoma a'udhu billahi minash shaitani rajim. Alipofika kwenye aya kila umma utakaokuja na nabii wao kama shahidi na wewe Muhammad, aya hiyo katika sura An-Nisa, asema faidha ainahu tazrifan, mara tukamtizama Mtume macho yake mengi yanamiminikwa na machozi, akamwambia hasbuk hasbuk, basi inatosha. Ile imani ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naam. Wamtazu al-yawma ayyuha al-mujrimun. Wamtazu al-yawma ayyuha al-mujrimun. Aya hii inasema najitengeni leo enyi waovu. Imamu Abi Hanifa aya hii ilimliza usiku mpaka alfajr, akiitakiria akirudia rudia. Kwa sababu anasema ile siku watu wakiambiwa na mimi nitakuwa sehemu gani? Wamtazu leo mayuhal mujrimun. Ndugu zangu wa Kiislamu, tukome hapa. Hiyo ni kauli taarifa. Mwenyezi Mungu atuwafikishe. Wacha tuendelee na dua. Shukran. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.